Azam FC kwenye eneo la ushambuliaji pale ndo nguvu yao ilipo. Ukimstop yule, huoni kitu chengine ambacho kinaweza kutokea. Runs ambazo anazifanya Feisal kutoka kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la penalty box ya wapinzani ni silaha kali sana kwa wapinzani. Kwa siku za hivi karibuni unaweza kuona labda Feisal anafunga magoli rahisi ama anatengeneza magoli rahisi kwa ajili ana hivyo vitendo vyote anavifanyia ndani ya box ya mpinzani, na kwa asilimia kubwa unakuta ni kwenye sita kabisa ya wapinzani, lakini vile vitu havitokei kwa bahati mbaya, vinatokea kutokana na runs nzuri ambazo anazifanya na timing nzuri ya kujua ni nyakati gani afanye hizo runs zake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anacheza kwa mahesabu, mbali na numbers zake nzuri. Nafikiri mpaka hivi sasa ameshachangia takriban magoli 11.
11. Yeah.
Ni performance yake general. Yani kuna mchezaji kwa mfano Ahoua ana numbers nzuri, lakini kwenye opening play ondoa zile numbers, huoni kitu chengine ambacho anakifanya uwanjani ukiondoa numbers zake, goal and assist. Lakini Feisal mbali na goal and assist, unaelewa nini chengine ambacho anakifanya uwanjani, akidrop pass zake kwenda pembezoni mwa uwanja, jinsi ambavyo anaweza akatoka kwenye maeneo finyu, unaona ile complete performance kutoka kwa mchezaji. Na miongoni mwa vitu ambavyo napenda kwa Feisal ni consistency ya performance yake. Haijalishi Azam FC wanachezaje. Inawezekana Azam wasicheze vizuri, lakini bado Feisal akacheza vizuri. Mfano jana kwenye eneo la mbele huwezi kusema kwamba Azam wamecheza vizuri. Ukiangalia hata chance tatu za opening play sifikiri kama ametengeneza. Hajatengeneza chance za kutosha. Kwenye opening play Fountain Gate walitengeneza chance za kutosha kushinda Azam FC. Kwa hiyo ni haijalishi Azam wapo wanacheza namna gani, hawachezi vizuri, watacheza vizuri, lakini bado performance ya Feisal utaipata pale na numbers nzuri utazipata pale. Kwa hiyo kwa hichi ambacho anakifanya Feisal, mimi nilitamani mwishoni mwa season kiwe kinaambatana na kitu taji,
Yeah.
yani lazima hiyo, unajua hata
Asimalize mikono mitupu msimu.
Yeah.
haitakiwi, yani kwa performance ambayo anaitoa haitakiwi kumaliza mikono mitupu. Miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance kubwa season iliyopita ni Feisal, lakini haiwezi kukumbukika, hajashinda chochote,
Ndio.
Hajashinda chochote.
Ameshindwa hata kupata FA Community Shield amepata na yes,
At least angemaliza hata na individual award, labda kuwa mfungaji
Top scorer labda.
kwa top scorer,
bora au nini, ingekuwa memorable kwake. Vinginevyo tunabaki kusema ulikuwa ni msimu mzuri tu kwake.
na utasahaulika.
Yeah, utasema hivyo,
But this season he deserve kwa sababu tumeona amekuwa na contribution kubwa pia kuchangia ushindi kwa timu yake.
nasema this season ana contribution kubwa, lakini nadhani tunapaswa kuendelea kumwangalia kwa sababu sidhani kama yuko kwenye hiyo form ambayo alikuwa yuko nayo msimu uliopita.
Kwenye kufunga lakini.
Lakini kubishana au kuweka mjadala kwenye swala la Fei, labda tu yani Fei utamchukia akiwa hayuko tu timu yako, au labda akicheza against your team.
Timu yako, yes.
Lakini basically hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye anaangalia mpira na anaujua akakwambia chochote tofauti kuhusiana na Feisal.
Mimi.
Best player.
Yani ni top top top, hiyo haina maelezo mengine.
Na unajua.
Wakati apandisha ngazi hapa nikutana na
Na hata ukikataa tutakulazimisha.